Kifupi naitwa Rashid Zongo,
Kusahau Travel TV,
wengi wanapenda kuniita Rashid Shungu. Ni mmoja kati ya wakufunzi wa physical fitness ya waamuzi mkoa wa Iringa.
Nje
Yapo mambo leo nikizungumza na nyinyi, nina imani watu watayasikia na kuyafuata.
burudani za kutosha. Lulu Baba anaidondosha kwa uzuri kabisa
Na leo nataka nizungumzie football understanding, uelewa mdogo.
Torinho Brazil kiza kule katikati ya uwanja Mwamuzi anakwambia Domela umejenga
Yapo matatizo aidha kwa kutojua au kwa makusudi yanafanyika.
mambo ni mazuri kabisa.
Moja ya vitu ambavyo nataka kutoa elimu ni pale inapotokea neno substitute, mchezaji anayefanyiwa mabadiliko ya kutoka.
Uko chini kutoka Yas banda la Yasi
Mchezaji huyu kwa mjibu wa maboresho ya sheria anatakiwa, ili asicheleweshe muda, mwamuzi anatakiwa kumtoa mchezaji huyu kulingana na eneo la jirani la mstari au mistari ya uwanja.
kweli kweli, cheza kwa uzuri kabisa. Wow, Makaka Lubaba
Kwani hilo halifanyiki sasa hivi?
Sasa unapoona mchezaji anaweza akawa nusu ya kiwanja, huyu anaweza kutokea popote, lakini akiwa robo tatu ya kiwanja, basi kule kwenye robo ndo yeye anatakiwa kutoka ili kuhakikisha mchezaji anayoingia anaingia kwa haraka ili kuweza kuupata muda wa mchezo katika muda wake sahihi.
Chapa mashariki mwa uwanja
Sasa baadhi ya waamuzi au baadhi ya wachezaji, hasa pale timu inapokuwa ina matokeo, kulinda matokeo, basi mchezaji huyu huwa anafanya kulazimika au kulazimisha, aidha kwa kutokujua au kwa makusudi ya kulinda mtaji alionao. Mchezaji huyu anatakiwa atoke uwanjani kwa adhabu ya yellow card kwa kukaidi maelekezo ya mwamuzi. Kwa hiyo nataka hili watu walielewe. Na mchezaji anayefanyiwa injury akatoka nje ya uwanja, mchezaji huyu ana uwezo wa kuingia sehemu yoyote.
Sio kwamba mpaka labda kuna upande fulani ambao anatakiwa
Hapana, hili ndio kosa ambalo wanalifanya. Atataka azunguke uwanja mpaka eneo la nusu ya uwanja kule wanakofanyia hesabu. No, sheria inamtaka aingie, isipokuwa mwamuzi atamuingiza. Kama kwa kufanya hivyo hatafaidika na mchezo, kama kwa kufanya hivyo hatafaidika. Kwa hiyo ni sehemu yoyote anatakiwa kuingia, badala ya hiki kitendo cha wao wachezaji, aidha kwa kutojua au kwa makusudi. Lakini cha pili, liko swala ambalo watu wanatakiwa kulijua, hili hawalijui. Mchezaji aliyeumia sambamba na golikipa, si kama umenielewa vizuri, endapo golikipa atafanyiwa matibabu na kulikuwa na mchezaji mwingine ameumia anafanyiwa matibabu ndani ya uwanja, mchezaji huyu naye hataruhusiwa kutoka kwa advantage ya matibabu ya golikipa.
kuelewa vizuri na kuelewa. Yaani kwamba, hebu rudia hapo kidogo. Kwamba
Bwana Mbushi, twende taratibu. Endapo golikipa anafanyiwa matibabu kwa ile injury ndani ya uwanja, lakini wakati huo huo yupo na mchezaji ambaye alikuwa anafanyiwa matibabu,
utajipatia pamoja
mchezaji huyu naye hatatoka ndani ya uwanja.
wote watatibiwa humo humo.
Wote watatibiwa na wataendelea na mchezo kwa advantage ya golikipa. Sinaeleweka vizuri? Lakini cha pili, mchezaji yoyote aliyefanyiwa madhambi ndani ya uwanja na mwamuzi akatoa adhabu either ya red card au yellow card, mchezaji huyu naye anaweza kutibiwa na akaendelea na mchezo bila kutoka nje ya uwanja, kama daktari wake atalizia kwamba huyu yuko sawasawa.
ukifika pale kwenye banda mambo ukajipatia
Hiyo unaielewa vizuri hiyo?
kuna zile za pale unapeleka pale unakula
Tutaendelea tulipoishia.
Kwa hiyo haya nayazungumza haya na chombo chenu cha habari. Si rahisi mimi kutembea kila sehemu kuzungumza na kutoa elimu, lakini ninapotumia media zenu na nyinyi mkawa answerable na wadau wanapata mawili matatu manne Matano. Na ndio maana katika mabadiliko ya sheria yaliyokuja
Bado 1-1.
yanazungumzia drop ball na yanazungumzia
Kapteni huyo
delay to restart ya golikipa.
Chama la Spana
Mwamuzi ataanza kuhesabu kimoyomoyo mpaka tatu. Atakapofikia ya tano anaanza kumwambia 4, 3, 2, 1, corner kick.
pasha pasha pale
Sasa hiki ambacho amekizungumza Shungu leo, acha tuishie hapa kwanza kwa leo.
chini ya Academy.
Tutaendelea kupata nafasi ya mfululizo wa kupata elimu hii kuhusiana na uelewa.